Bila kuumiza kichwa sawasawa na mafanikio ni jambo gumu sana kulifikia kwa maisha ya sasa. Lazima akili yako iweze kufikiria zaidi na zaidi. Kazi tu ya kazi ama biashara ambazo unaweza ukazifanya na ukatengeneza kipato kwa haraka zaidi. Kazi ya kwanza kabisa ni uhasibu ama usimamiaji wa makampuni na biashara. Haijalishi ikiwa hali ya kiuchumi ni mbaya kiasi gani, lakini watu ni lazima watahitaji huduma za uhasibu. Biashara hizi pia huhusisha shughuli zinazofanana nazo kama vile utunzaji wa mahesabu ya biashara, ushauri wa kibiashara, huduma za ajira na matayarisho ya kodi. Hizi ndio biashara zinazoshikilia nafasi ya kwanza kabisa katika kutengeneza fedha nyingi zaidi duniani. Biashara namba 2 ni biashara ya uwakala na udalali wa ardhi na majengo. Uwekezaji halisi wenyewe katika biashara hii ya ardhi na majengo, mafanikio yake yanategemeana zaidi kuboreka kwa hali ya kiuchumi, lakini sio katika upande wa madalali na mawakala wake. Wao ni kinyume, kwani hawana gharama kubwa za uendeshaji wa biashara zao. Hata hali ya uchumi idorole vipi, madalali na mawakala wa biashara ya ardhi na majengo huendelea kupata faida nzuri. Biashara ya tatu ni uazimishaji ama ukodishaji wa mitambo. Unaweza kumkodishia mtu ama watu binafsi, vile vile hata makampuni pia. Kiwastani, biashara hii ambayo ni biashara ya uazimishaji ama ukodishaji wa mitambo ni biashara ambayo ni nzuri na ni biashara ambayo inayolipa zaidi. Biashara namba 4 ni huduma za kiafya. Biashara namba 5 ni kubuni ama kudesign ama kuchora alama ama nembo, kwa lugha nyingine wanasema logo mbalimbali za biashara pamoja na makampuni. Kila biashara ama kampuni huhitaji huduma hizi, kuanzia kutengenezewa matangazo, mabango, kuandaa hati za usajili wa shughuli mbalimbali, mfano makampuni, kutengeneza kurasa za magazeti, tovuti na blog, kudesign na kuchora ramani za majengo, kudesign michoro ya bidhaa mbalimbali za viwandani na kadhalika. Sehemu kubwa ya gharama katika shughuli zote hizi ni muda wako tu, endapo tayari ujuzi unao pamoja na fedha kidogo za kununulia kompyuta ya mezani au ile ya kupakata, yani laptop. Lakini pia nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, hakikisha una subscribe kisha una alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Ulikuwa nami ni Castus Mwanga. Usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.